Uko single?
Hapana, shampata wangu.
Yuko wapi?
Huoni mzuri twaendana.
Uko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Huoni twaendana. Je, uko single? Hapana, shampata wangu.
Yuko wapi?
Huoni mzuri twaendana.
Uko single?
Hapana, kishampata wake.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Huoni twaendana.
Mkae, mtulie, mwangalie mambo yanavyokwenda. Ninaona kwa mbali, ninaona mashemasi akiwa mzee Mandari anaendelea kuwatuliza watu vizuri. Mashemasi, pangeni watu vizuri, wakae kwa utaratibu ili waangalie tukio hili. Hapo watu wanakuja. Mashemasi wako kwenye zamu zao, wanaendelea kupanga watu. Shemasi, fanyeni kazi yenu, watu wakae. Hata mchungaji wetu Msirari naye anakuja. Tumekuwa naye hapa kwa muda mfupi, leo anaenda kumshuhudia mwenzake tena. Ana muda mfupi amekuwa kwenye tukio hili. Kwa hiyo leo anaendelea. Vijana wetu wamependeza kweli, wanakuja, wanakuja. Naona hata wa kike nao kule nyuma na mishumaa inaendelea kuwaka vizuri, wanapendeza jamani. Jamani, jipangeni vizuri, watu waendelee kufanya kazi ya Bwana. Na wale ambao basi nikuombe sasa uwe tayari kukaribisha watu katika maeneo yao. Wapo wazazi wapate maeneo yao, wapo wageni ambao wametufikia nao waweze kupata sehemu zao. Kwa hiyo kamateni zamu. Wasiana mzee wa kanisa hapa mbele. Baraka Mkama, mara mlipo wasiana mzee wa kanisa mara moja hapa. Inapendeza, inapendeza sana, inapendeza. Watu wametulia, watu wanaangalia. Na kikubwa zaidi tunamsubiri na bibi harusi. Bibi harusi naye muda sio mrefu ataingia. Pungeni mikono. Haleluya. Inapendeza sana. Ndaji anakwenda, watu wengine sio wa kuulizwa. Kanisa hili limebarikiwa kuwa na matroni wanene ambao wako vizuri. Hata matroni anapendeza. Jamani, pungeni mikono matroni. Pungeni mikono matroni anapendeza. Jamani, inapendeza. Ndio inapendeza. Mwaka huu ni mwaka wa pekee mission walifanya mambo makubwa. Mwaka huu leo tunaenda kuhitimisha ndoa ya 4 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo inapendeza, watu wana maadili ya kutosha. Mwaka huu umekuwa ni commission, na vifaa vipo. Kwa hiyo hamna shida, watu wanakuja, watu wana machi. Inapendeza. Inapendeza sana. Ninaona mabinti zetu wanakuja, hata wale walioko wana watu wanafanya kazi ya.
Hitaji wa matroni wapo hapa. Ni kazi wanaiweza. Kama utakiingia kwenye mji wako, wakija watatu unaweza ukakimbia kwamba kuna kumbe wamejaliwa kuwa na afya nzuri. Bwana wabariki mnapoendelea kumachi vijana wametulia. Mwimbaji mwenzangu, lakini hatujapata shoti kwa sababu tunatoa na kuingiza. Alipotoka Lecho Elia, hawa wanatoka kule kwa Magufuli kule. Kwa Magufuli kule kunapendeza. Na sisi tumesema sasa Lucy, nenda Chato hapo tuwakilishe. Tukija huko kwa sababu mambo yetu tunafanyia huko. Hawa watu waimbaji hawa mikanda yao wanapeleka kule kwa Magufuli. Mpaka wanapanda kwenye ghorofa kule wanatengeneza vitu. Kwa hiyo sisi ni wenyeji huko. Inapendeza. Kwa naongea na watu wa Chato hapo, nenda kufanya mawasiliano kidogo. Wanasema ikiwezekana niondoke nao. Nikafanye MC kwa sherehe sana alipokuwa kule da. Hata mama mchungaji, unajua ndio mkuu wetu hapa, akasema na mimi siwaachi, mwaka huu lazima niungane na nyinyi. Tukampongeza mchungaji, akasema sasa na mimi naungana na nyinyi. Mbarikiwe hao wenye mito nao. Anaanza kumendea mendea ingine. Na mchungaji Bomani anasema mimi niko tayari kwa ajili ya kazi hii. Leo Bomani amefungisha ndoa nyingi. Na hisi atakapofika mbinguni atakuwa na watu wengi sana aliofungisha ndoa. Kwa hiyo mshukuru Lucy kwamba umefanya jambo kubwa. Unajua hili ni jambo kubwa. Sio jambo dogo. Wengine linawashinda. Elewa. Nakuja na elewa elewa. Nilipoona shela nikajua, Lucy anaondoka. Jana nilifikiri tu ni mambo ya kawaida. Jamani, watu wa Chato hao nao. Harusi anaingia na bibi harusi anaingia. Wapo wanakuja. Kweli hawa ni Wachato hawa. Wamekaa kichato. Wanatoka kule na hata sisi tuko wanajidai. Na bwana harusi anakanyaga akiwa na mama yake nyuma. Kimuona unapenda watu wanaingia, vijana, watoto wanashuhudia. Wanamshuhudia Lucy anafanya tendo kubwa ambalo hata wengine linakuwa ni shida kulifikia. Makene akiongoza kikosi. Unajua Makene bariki wanapofika karibu, ninawaomba watakapofika na watu wote tunasimama. Watu wote simameni, simameni muangalie vizuri tendo hili. Niwaombe tusimame, tuonyeshe heshima ya pekee kwamba vijana wetu mumefanya tendo kubwa, ndio maana tumesimama. Ngumu, ndio maana unaona watu wanasimama, watu wanafurahi. Binti anapiga magoti, haleluya! Pungeni mikono, pungeni mikono. Inapendeza. Bwana wabariki mnapokuja leo ushindi, wanapiga hatua, wanapiga hatua. Jamani, Lucy anapendeza na bwana harusi wanapendeza. Wanasema tendo hili tendo kubwa sana, lakini Bwana wabariki. Wanaendelea kuja, wanamshukuru Mungu na mchungaji yuko tayari.
Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana amani Maisha ni kamili panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo, hata mbinguni juu pana furaha, wakiona upendo nyumbani mwetu, macho yanapendeza na viumbe vya Mungu, naye Mungu huona panapo pendo, panapo upendo, siku zote salama panapo pendo. Ee Yesu niwe wako, wako kabisa, ndipo patakuwako pendo nyumbani. Nitakaa salama, sitaifanya dhambi, nitabarikiwa tu panapo pendo, panapo upendo.
Siku ambayo inaleta furaha kwa familia ya kanisa, familia ya ukoo, familia ya Nzengo na familia yote inayoona na kusikia. Hii yote ni kwa sababu ya mapenzi yako. Na hivyo Bwana, tunaomba sasa kwa neema yako, ikiwa imekupendeza kufanya hivi, kalete mibaraka katika ndoa hii. Bariki vijana hawa, wabariki Mungu wetu kwa namna ulivyo na uwezo na kwa namna inavyokupendeza. Hatukuelekezi wala hatukushauri, wewe ni mbariki. Bariki vijana wako katika masaa haya. Mungu wetu, pia tunaomba kwa ajili ya mchungaji wetu Pastor Bomani atakayesimama kwa ajili ya huduma hii. Simama wewe kupitia yeye, kwa sababu ndio ahadi yako. Na hivyo basi tunapoendelea na huduma hii, naomba kila roho iliyoko hapa ijifunze kitu kupitia na tukio hili, na sana sana kitakachotuongoza katika ufalme wako unaokuja, tukakaa salama na amani na furaha milele yote, kwa jina la Yesu, amen. Katika kanisa hili la Kakubilo Mission, karibisha wageni wetu, karibisha wote ambao wako hapa ili tuweze kushiriki kwa upendo na amani, na jina la Mungu likazidi kutukuzwa. Na mbele yetu tunao wachungaji ambao watashughulika na wanashughulika pia na programu hii. Lakini sasa nipende kumtambulisha kwenu mchungaji wetu wa kanisa Pastor Gadiel Mzirai. Atasimama kuchukua maiki, lakini pia ataendelea na programu inayofuata, naye atatambulisha wanaofuata. Mimi kwa jina naitwa William Protas Balikenga, mojawapo wa wazee wa kanisa katika kanisa hili. Karibuni sana. Pastor, karibu. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mapendo. Jamani, Bwana asifiwe. Amina. Tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya tukio la siku ya leo kwa kutufanyia karamu ya heshima inayomletea Bwana utukufu mbinguni na duniani. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimshukuru mzee wa kanisa kwa kutukaribisha vizuri ndani ya kanisa la Mungu. Hii ni nyumba ya sala, na hivyo nina wasihi na mimi kwamba jisikieni kuwa katika nyumba ya ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuwakaribisha sana. Najua kuna wageni wetu kutoka sehemu mbalimbali kule Chato, Geita, wapi, watu wa madhehebu mbalimbali. Tunawakaribisha wote katika kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato hapa Kakubiro Mission, mahali ambapo aliyetukusanya hapa alipatikana na alilelewa pia. Na hivi bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa mama mchungaji. Yaani hii ni pointi ya muhimu. Njoo rafiki yangu. This my wife, the honor love. Ni mheshimiwa mke wangu. Bwana asifiwe sana. Ubarikiwe sana. Ni mheshimiwa mke wangu. Sasa nisije nikakimbia tu kutambulisha wengine, kazua kesi nyumbani. Wewe unaenda mwenyewe, maana hulitambui huko. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninamtambua mheshimiwa. Lakini baada ya kumtambua mke wangu katika halaiki hii, nichukue nafasi hii sasa kuwatambulisha mchungaji wetu, baba yetu Mzee Bomani. Yeye sitamsimamisha kwa sasa. Pastor Bomani ni mchungaji wetu ambaye atapata muda mrefu wa kusema na kusanyiko hili, akikumbusha wale walioana zamani kwamba wanapaswa kurejea upya na kuanza mapenzi yao yawe ya moto, na atatukumbusha tena kutuelekeza katika neno la Mungu vile ambavyo tunapaswa kufanya. Kwa hiyo mchungaji Bomani atasimama baadaye kwa ajili ya hotuba kwa mujibu wa sheria na mamlaka aliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuunganisha ndoa hii. Nichukue nafasi hii sasa kuweza kuwasimamisha washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Mission, washiriki wenzake na bibi harusi. Hebu mahali walipo, aidha kwa kusimama au kwa kukaa, watupungie mikono na kusema amina yenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Hao ni washiriki ambao wanaabudu katika hili kanisa. Lakini natambua uwepo wa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa letu ni la kiulimwengu. Washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka mahali popote, jimbo lolote, wametoka West, NGBF, South Nyanza na maeneo mengine, lakini umekuja kwenye tukio hili la ndoa, hata kama ni ndani ya mtaa Bugando, lakini sio kanisa hili, tupungie mkono wale Waadventista wa Sabato waliotembelea. Bwana asifiwe. Amen. Tunatambua uwepo wa wageni mbalimbali kutoka katika madhehebu tofauti tofauti ya Kikristo na yasiyo ya Kikristo pia. Tunatambua uwepo wa ndugu zetu Waislamu, lakini vile vile tunatambua uwepo wa madhehebu mengine yakiwepo madhehebu ya Roman Catholic na makanisa mengine ya Kikristo. Kama wapo katikati yetu watu kutoka madhehebu mengine waliomsindikiza bibi au bwana harusi, tupungiane mikono. Bwana asifiwe. Tunatambua uwepo wenu. Baada ya hayo sasa, napenda kuileta kwenu kwaya yetu ya kanisa, the Special Beautiful Choir kutoka Kakubiro Mission. Wamekuwa wakiimba na bibi harusi kwa muda mrefu.
Nipende kuwasimamisha kwaya muweze kupunga mkono na kusema amina. Ya, Mungu awabariki sana. Yes. Baada ya kusema hayo sasa nipende kuwatambua wazazi wa pande kuu mbili. Mkono wangu wa kuume ndio sasa nitaongozwa tu na ishara. Maana mkono wa kuume nikimwona mzee Aliazari Barikinga najua huku ni upande wa wazazi wa bibi harusi. Sawa sawa. Na huku nikimwona mama pale najua ni upande wa bwana harusi. Kwa hiyo upande huu ni wazazi na ndugu wa bibi harusi. Lakini nipende sasa kuwasimamisha ndugu, sio wazazi. Nimesema nini? Ndugu, sio wazazi. Ndugu wa karibu na hata wale wote wa mbali waliokuja, ndugu wa bibi harusi wasimame, watupungie mikono. Baba yao mkubwa kabisa. Haya. Baada ya ndugu kusimama, nipende kuwasimamisha wazazi. Wazazi wa bibi harusi wasimame. Ehe, mmewaona ni waumini wangu, na waona wanatupia, lakini leo Avila na Eliazari. Bwana asifiwe. Sasa hivi usimuite Baba Fred, unakosea. Huyo anaitwa Eli Aliazar, sasa Aliazar, Ali. Alafu huyu hapa ni Avila. Umeona pozi la mzee? Yuko zama hapa. Mzee atakita. Mzee, kwa heshima na taadhima, tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana kwa baraka huu ambao Mungu amewapatia, mkamlea vizuri na akafaa binti sasa kuchukuliwa na kwenda kuishi kwa wazazi wengine. Bwana awabariki sana. Mnaweza mkakaa taratibu, msikae haraka. Avila, usimpeleke mzee haraka. Jamani, Bwana asifiwe. Nipende kuwasimamisha ndugu wa upande wa bwana harusi wasimame watupungie mkono. Nimesema ndugu, sio wazazi. Ndugu wasimame. Bwana asifiwe. Ila upande wa ndugu umechangamana na wahuku huku. Bwana awabariki. Ase au mlimsaidia kumwambia jamaa Baba Jovi. Tumefurahi sana kuwaona, karibuni sana kanisa la Mission, lakini tunawapongeza kwa baraka wa kijana ambao Mungu aliwapatia na leo ameamua kuleta heshima kwa kutangazia dunia na ulimwengu. Tunajua si juhudi zake peke yake, ni pamoja na malezi yenu. Bwana awabariki sana. Unaweza mkakaa. Unaweza mkakaa mama. Asante sana. Nipende kuwatambulisha wale ma maid brighters wako wapi? Maid brighters na huko Kiswahili mnasemaje? Mbona hawasimami? Wanaitwa au wasindikizaji? Wanasema brighters bado wame. Haya, hebu ma brighters wapunge mikono wa kike na wa kiume. Bwana asifiwe. Hao wameipendezesha sana siku yetu ya leo. Wakati waimbaji wanaendelea kujipanga, nipende kumsimamisha niwasimamishe mama Matron. Matron mahali walipo, mkono wa Matron. Bwana asifiwe sana.
Ni nani atoe bibi harusi aungane na bwana harusi, waungane wawe mwili mmoja, hilo ndilo agizo la Mungu. Ni nani atoe bibi harusi aungane na bwana harusi, waungane wawe mwili mmoja, hilo ndilo agizo la Mungu. Ndoa ni takatifu, tena ni agizo lake Mungu, kilichounganishwa kisitenganishwe hadi mauti itakapo watenga. Ndoa ni takatifu, tena ni agizo lake Mungu. Ndoa yenu Agizo lake Mungu, kilichounganishwa kisitenganishwe hadi mauti itakapo watenga. Ndoa ni takatifu, tena ni agizo lake Mungu, kilichounganishwa kisitenganishwe hadi mauti itakapo watenga. Ndoa ni takatifu, tena ni agizo lake Mungu, kilichounganishwa kisitenganishwe hadi mauti itakapo watenga. Ndoa ni takatifu, tena ni agizo lake Mungu, kilichounganishwa kisitenganishwe hadi mauti itakapo watenga.
Wa ndoa hii pande mbili, kama tupo kumbe tupo, kumbe tupo. Wageni karibuni. Hii salamu ndio ya kuwakaribisha nyie. Mlikuwa kama mpo kumbe, na sisi kwenu tulikuwa hatupo kumbe tupo. Mungu ni mwema, ametukutanisha. Kwa hiyo kumbe tupo wote. Wapi? Kwenye ndoa ya nani? Ya waliotambulishwa, lakini si bado. Naanza kumshukuru Mungu kwa kutupatia fursa hii. Unajua, kimsingi fursa hii ilikuwa ya Wayahudi. Itakuwa macho tu yataenda hapo. Anayefuata anaitwa Christina. Hivi huyo mtu amekwenda au bado? Amekwenda. Maana naona anafanyika hivi. Ndio huyu ndiye chanzo cha sisi kuwepo hapa.
Amen.
Alianza lile neno kulitupa kwa mwingine. Alitupa kwa nani? Haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi aliyompatia Deus kuwasili siku ile. Sijui ilikuwa siku gani, sijui ya Sabato, siku ya makambi, sijui ilikuwa nini. Akatoka na furaha, hebu njoo tufunge ndoa, alafu anajifungisha wenyewe. Hiyo haipo. Wakasema basi Bomani, tutakuwa nawe pamoja. Leo tuko pamoja. Lakini na nani? Na mashahidi ambao mlipendwa ndio mko hapa. Na mimi niko hapa. Mchungaji mwenzangu yuko hapa. Hapo mchungaji alipo, unajua niko kwa harusi hapo kidogo na mdonolea kidogo. Alipoitwa mchungaji alipomwita mke wake akaja, mimi nikaangalia nikasema ngoja. Aliponyosha mkono kugusa mwili wa mwenzake, wa mke wake, cheche zikaondoka, akanyosha mkono na yeye akagusa mwili wa mwenzake. Kwa hiyo ikawa sawa, ikakamilika. Kwa hiyo na ninyi wana jifunzeni kwa mtini, jifunzeni. Tumeelewana hapo? Sasa nakomea hapo kwa sasa, ila naomba simame Deus pamoja na wewe usimame Lucy, alafu mkuu hivyo vikwazo hapo njiani hapo vitoke kidogo. Vipula kabisa, vipula kabisa hatua.
Sasa we Deus, kisha karibia, kumbuka unachoendea, unaendea nini? Hapo hapo. Usizidishe. Bado muda. Haya, amwangalie Lucy, kama kuna kitu kinamtinga tinga kiondoe, abaki huru. Alafu mimi naendelea. Deus mjanja na akili ana hekima. Nilimtega kwamba labda atababaika, kumbe hamna. Kwa hiyo Lucy, umepata chombo, umepata jembe, peleka tu kabisa huko, liende mbali. Sasa hivi halina nafasi isipokuwa wewe. Sasa rudi, Deus, rudi kwako, na wewe nini unaweza ukarudi kwako, mkae. Alafu niseme machache ya kuwapa kama mtaji, kisha tutakuja kwenye huduma. Ilikuwa ni wazo la Mungu. Historia ya ndoa hatuwezi tukaipata kwa mtu mwingine yeyote. Ili tupate kama ilivyo live, wanasema mbashara, mpaka tuende tuone mtu ambaye wakati wazo linaingia alikuwepo, wakati lilipokomaa ile wazo la ndoa likaja kuwa tendo alikuwepo. Na kwa sababu hiyo tunahitaji huyo mtu tumpate saa hii, ili Deus na Ruth wapate mausia yake na kuyachukua kwenda kuyafanyia kazi katika maisha ya ndoa. Ambaye alikuwepo ni huyu hapa. Sasa hivi huko huru Lucy kuniangalia, hata wakati mwingine hilo ua unaweza ukaliweka hapo kwenye ua jingine hilo ua kwa ua, mtu kwa mtu. Hili neno lilikuwepo wakati wazo linaingia la kuanzisha mtindo huu unaoitwa ndoa. Kwa hiyo hili lina miaka yote ya tangu wazo lilipokuwa lipo, neno hili lilikuwepo. Na lilipozaliwa hili neno kuja kuandikwa, linajua yote ambayo yanahusiana na mpango kamili na makusudi ya ndoa. Kwa hiyo tunahitaji kuliangalia. Tutamuuliza huyu atuelekeze ni nani aliyeanzisha wazo hili la ndoa na maana ya ndoa ni nini? Leo unaweza ukashangaa. Unajua Biblia imeandika mazuri na mabaya. Simu leo zimeweka mazuri na mabaya. Unaweza ukaona kwenye masimu haya ambayo tunayo haya. Nilishangaa kama sio wiki iliyopita, si muda mrefu, nikasoma kwamba mwanamke mmoja, sijui alikuwa msichana, alikuwa na urafiki na ng'ombe, mpaka ng'ombe akampatia ujauzito. Unaona? Sijui atakayezaliwa ni yupi. Na yule mama yule aliyekuwa alikuwa amepigwa picha. Alikuwa amepigwa picha. Na ng'ombe alikuwa amepigwa picha. Mchumba wake, fiensi wake.
Wengine, unajua ulimwengu ulikofika sasa kwenye ndoa, kwa sababu hawatembelei kwa hii, wanatembelea popote wanapofikiria. Mwingine alikuwa anacheza romance, mapenzi na mbwa. Msichana anacheza nini, yule mbwa anakuja anamng'ata, ana nini, yeye amesimama hivi, anakuja naye anamnyatia kwa hivi hapa, anacheza anamwangusha chini. Unaona? Kwa hiyo mengine mnayajua, si mnayajua? Angalieni kwenye masimu yenu mtaona. Lakini sasa nataka niwahamishe huko. Hayo ni mawazo ya mtu ambaye anajua hana msingi. Sasa tunataka tuanze kwamba je, hivi Mungu alipotuumba alituacha tuanze kufanya ndoa tunayotaka kwa makusudi tulio nayo? Katika Mwanzo 1 mstari wa kwanza wa Biblia inasema hapo mwanzo Mungu. Kwa hiyo nafsi ya kwanza inayosimama katika safari ya ndoa ni Mungu. Hapo mwanzo Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale viumbe wote. Sasa leo ambao ni sisi tumepewa kuwa watawala wa viumbe, ndio tunachanganyikiwa, wanakuwa waume wetu na wanakuwa wake zetu hao viumbe. Shetani huyo, ukiambatana na shetani atakuchanganya akili. Atakwambia hivi pia vya uzazi hivi havikuelekezwa kwa mtu, vimeelekezwa kwa vitu. Akasema Mungu hapo mwanzo, Mungu akasema na tumfanye mtu. Wa pili katika safari ni mtu wewe, sio vitu. Katika safari ya maisha huyu mtu alikuwa ni Adamu. Katika Mwanzo 2:7 Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapata ile umbo tulio nalo la udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai, akaumba umbo la kiroho, mwili wa kiroho, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo hapo tunaona mtu ana nafsi mbili, mwili wa udongo unaonekana na macho, masikio, halafu na mwili wa kiroho usioonekana, ambao pumzi ya Mungu ilipoingia ndio ikaufanikisha. Kwa hiyo ndio leo tunasikia mambo ya kiroho. Kwa mfano sasa hivi tuko kiroho, hatuko kimwili, kwa kujifunza haya. Lakini Deus na Lucy watakapoenda kwenye Edeni yao watayatumia yote mawili. La kiroho litawaunganisha, yaani roho zitaungana ili wawe na lengo moja na makusudi mamoja. Alafu mwili utawakilisha kuonyesha kwamba wako mwili mmoja. Sasa viungo vyao ndivyo vitakamilisha zoezi hilo. Kwa hiyo Bwana Mungu akasema, akaumbwa kwanza Adamu katika Mwanzo 2:23 anasema Mungu akampatia usingizi huyo Adamu, Kisha akatoa ubavu akaumba mwanamke, alafu akamleta mbele zake, na yeye akasikia. Alikuwa mahala fulani amekaa, lakini nilipokuwa nasoma nikashangaa, kumbe ilikuwa ni sherehe kama zaidi ya hii, kwa sababu anasema nyota ziliimba siku hiyo wakati Mungu anaunganisha ndoa ya Adamu na Hawa. Halafu wana wa Mungu waliimba kama kwaya yetu nzuri ilivyoimba. Kwa hiyo kumbe jambo nikasema kwamba kumbe swala la ndoa sio swala la kuchukulia ovyo ovyo. Kama wakati wa kuzindua ndoa kwa mara ya kwanza katika sayari dunia, malaika waliimba na wana wa Mungu zile sayari zingine walikuja kama walivyotoka sehemu mbalimbali, wakaimba wakati Mungu anaunganisha ndoa. Na tendo hilo sasa ndilo Mungu analifanya tangu wakati ule, na alidhamiria kwamba itakuwa hivyo wakati wa kuunganisha, yeye lazima uwepo wake uwepo. Kwa hiyo leo uwepo wa Mungu upo, na yeye ataenda kufanya kuunganisha mwenyewe. Kwa hiyo sasa, ikiwa unamwona mtu amehuka, amerukwa na akili, anaanza kutongoza ng'ombe, mbuzi, kutongozwa na mbwa, huyo umhurumie, umuombee, maana amerukwa na akili, na akili yake itamdanganya, mwisho ataangamia bure. Lakini kuna watu wengine wamerukwa na akili, wakasema kama vile wakati wa Nimrodi, Mungu akasema mtawanyike mkaijaze dunia. Wao wakasema hatutaki kutawanyika, tujengeni mnara mpaka ufike mbinguni. Na wakaanza kujenga, na kweli Mungu akaona hao watu hawana kizuizi, lugha ni moja, kwa hiyo wana uwezo. Kwa hiyo wakasema twendeni sasa tuwachafulie. Akakutana nao akawachanganyishia lugha. Leo tuna Kijita, leo tuna Sukuma, leo tuna Kijaluo, leo tuna Kiingereza sijui na nini, yote hayo akachanganya. Leo ndoa shetani anajenga mnara. Watu wanasema, Mungu akasema mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Shetani anasema mwanamume ataacha wazazi wake, naye ataambatana na mwanamume, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Si mnara wa Babeli wa pili sasa. Mnara wa Babeli wa machafuko. Kwa hiyo wanadamu leo hata wanathubutu kwenda kwenye makanisa kwenye kanisa, kwenye majengo ya ibada, wanafungisha ndoa ya mume na mume, mke na mke. Wamerukwa na akili na wamepotea lengo. Na shetani anasema Mungu amewaagiza watawanyike duniani wakaijaze nchi, lakini kama tutajenga, hatutaki kwenda huko, tunataka tujenge mnara unaofika mbinguni. Ikiwa ndoa za mume mmoja, ndoa za mume na mke zitaruhusiwa na zipambe moto, ndoa za mke na mke zitaruhusiwa na zipambe moto, ndoa za mume na za mume na ke zikosekane, baada ya miaka 100 anajua kabisa shetani kwamba Mungu hatakuwa na watu. Sayari hii hatimaye inakuwa haina watu, kwa sababu mume na mume hawatazaa hata siku moja. Na mfano aliyoufanya Mungu ya kwamba mwanamume aoe Na ke aolewe na me ili wakazae watoto, ili familia iwe na watoto. Ilikuwa ni mfano wa mbinguni. Familia ya mbinguni ina watu katika nyumba ile. Home ya mbinguni ina watu, ina malaika. Sasa katika familia zetu za kibinadamu, Mungu naye anasema ifanane na ya mbinguni. Sasa ya mbinguni inatawaliwa na nini? Ya mbinguni ni familia iliyo na usafi na utakatifu. Ya duniani Mungu akasema ndoa iliyounganishwa na Mungu itakuwa na usafi, purity, na utakatifu, holiness, na ukweli, na truth, ukweli. Yani itajengwa katika kweli hiyo ndoa ambayo ni leo Mungu anatamani hiyo, na righteousness, haki. Hiyo ndoa iliyounganishwa kwa haki, kwa matendo mema, ndio Mungu anatamani leo ndoa ziweze kupamba moto katika dunia sayari hii. Na kwa sababu shetani anapigania kupingana na Mungu, na Mungu naye hajanyamaza, ndio maana Mungu alimtuma Yesu akaja ili afe atulipie deni letu la dhambi, na ili awe na haki ya kutudai, ili awe na haki ya kuidai ndoa, kwamba ndoa naidai iunganishwe na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeibuni ndoa. Kwa hiyo Adamu alipoletewa katika fungu la 24 23, Mungu amemleta Hawa akinyatia umati wa wana na nyota za mbinguni zikiangalia, hazikujizuia, zikamwaga sifa na utukufu kwa Mungu na zikaimba. Leo mbinguni kuna furaha kubwa kwa sababu ya ndoa moja tu ya Lucy pamoja na Deusi. Na kama ndivyo hivyo, basi na kanisa lazima liwe na furaha. Na hii ndoa imekusudiwa kuwa na mambo makubwa mawili: joy, shangwe, furaha, na peace, amani. Naona hayo mambo Deusi na Lucy mtahakikisha kwamba hayavunjwi na kitu chochote na mtu yeyote, maana imeandikwa kwamba Yesu akasema alipokuja hapa, na bahati nzuri alianzia kazi, alipoanza tu kazi yake alianza na ndoa, kuitakasa, akahudhuria kwenye ile ndoa, kuhakikisha kwamba na kuonyesha kwamba ndoa ndio iliyoanza hapo Edeni. Ndipo wakaenda kwenye bustani sasa kuishi pamoja. Kwa hiyo ndoa akaanza nayo. Anapoiokoa ndoa, ameokoa na familia. Kwa hiyo alianza injili yake kwenye ndoa, kawaambia ndoa ni takatifu, aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Asiwatenganishe. Awe ni mzazi, awe ni ndugu, awe ni rafiki, awe ni nani, hakuna wa kutenganisha. Kwa hiyo hayo ni mambo muhimu ya kujua. Hebu niwape kidogo mengine machache alafu tufanye. Kumbuka nimeanza saa 12, saa 6, 12 imeandikwa hapa. Na dakika 50 ina maana nimeanza na 30 na kitu. Kwa hiyo usije ukasema Bomani amechelewa. Nimekuja hapa saa 4 kasoro. Haya, tuendelee sasa. Siku ni yenu.
Sisi ni wafuasi. Haya, nataka sasa nikusomee neno la Mungu linavyosema. Katika Mwanzo 2:18 tumesema Mungu aliona tatizo. Nataka Lucy ujue kwa nini huyu Deus aje kwako. Mungu akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini maneno haya ya kufanana naye huwa hayatoshelezi sana kwa Kiswahili. Maana anasema I will make a helper suitable for him. Suitable. Ukitaka kuondoa hili neno unatoa ile PLE, suitable, inabaki na yeye, inabaki suti. Ni Mungu anaenda kutengeneza ke ni kama suti. So, ni wewe ni mwenzangu bwana? Simama bwana. Simama bwana. Deus simama. Jamaa huyo suti yake hebu iangalie. Ikiwa ina kasoro usiseme amina. Kama haina kasoro piga kelele amina. Hawa nakutania hao. Amina. Mimi nitapiga kelele maana sisi na wewe, mimi na wewe tunafahamiana. Angalia ilivyomkaa huyu, haikumbana, haikumpwaya. Ndivyo Mungu anavyosema hapa, I will make a helper suitable, yani suti kwa Deus kasa. Yani watu wataona ni kama amevaa suti iliyomvaa vizuri. Kuna fungu moja tena linasema kwamba mwanamke aliye na hekima aliyopewa na Mungu, yeye anamtukuza mwanamume, yani anampatia sifa njema mwanamume. Lakini yule mwanamke ambaye ni mbaya anamuaibisha mwanamume, anasema kwamba ni kama mfupa uliooza kwa mwanamume. Kwa hiyo wanawake tuwe chonjo, tusiwaaibishe wanaume. Maana mbele za Mungu anayemwaibisha mwanamume anaambiwa ni kama mfupa wa mwanamume uliooza. Nikasoma hilo, nikasema hii naenda kulishirikisha mama. Ili Lucy tunatamani sana na wazazi wanatamani wanapokuja kwenu, wakitoka wanasimulia hata siku mbili tatu, hayakauki maneno kwa matendo walioyaona mema kwenu mlivyowatendea. Yaani kama ni kula, nakwambia tulikuwa tunajilambalamba tu. Hiyo ni kazi ya Yesu. Kama ni kutu, kama hivyo kufanyiwa mema, maana tunajenga familia ili kutenda mema, na wale wanaotuzunguka sisi tayari tutawaambukiza nao kama tutakuwa wanatuzunguka wana tabia mbaya wanawake, kwa kukuangalia Lucy wanasema tujifunze, wewe kasichana ni vizuri. Kwa hiyo wanawatii waume zao, na wewe hivyo hivyo, wanawapenda wake, tumpende kama Deus. Sisi ni barua. Kwa hiyo tuwe hapo. Labda niende tena na jingine hapa kwamba mwanamke ni suti. Sasa mwanamume je? Katika roho ya unabii inasema kwamba mwanamke anayomfaa, yani mwanamke ni msaidizi mwenye nguvu sana katika maisha yake. Yaani wewe kwa huyu ni msaidizi mwenye nguvu sana, maana utamlinda, anasema utamlinda, Utambariki. Anapokuwa yuko kazini unamwombea, unambariki. Wewe una fursa hiyo ya kumbariki huyu ili afanikiwe. Baraka ameenda safari, abarikiwe huyu katika safari yake, arudi Mungu, arudi salama, na mbariki arudi. Sasa Mungu anabariki zaidi. Haya, sasa tunakuja kwenye kamba inayofunga roho, mioyo. Kamba inayofunga mioyo ni upendo. Mungu alimpenda mwanadamu. Anaposema Mungu alimpenda ulimwengu ni ndoa. Maana ulimwengu hautaenea bila ndoa. Kwa hiyo aliipenda ndoa, hata akamtoa mwanawe pekee kuja kuiokoa ndoa. Sasa anasema upendo wa Yesu unapokuja unakuta upendo wa mwanadamu. Unapokuja kuungana na upendo wa Yesu, upendo wa mwanadamu unasafishwa, unakuwa purity, unakuwa pure, safi, halafu unatakaswa, unakuwa holy. Upendo unakuwa na sifa ya holiness, utakatifu na purity na safi. Kwa hiyo upendo wako Deusi kwa Lucy na Lucy kwako, ikiwa mtamwacha Yesu kando wakati wowote, utaingiliwa kutu, utaingiliwa dosari, na hizo dosari ni rahisi macho ya Deusi kuona hapa na alafu anakuchukia, au wewe kumuona kumwangalia halafu unamchukia. Lakini kama upendo wa Mungu utakuwa umeungana, unasafisha, kila unapomwangalia Deusi ndio unampenda kuliko ulivyo, kuliko jana. Na wewe Deusi unapomwangalia Lucy unampenda kuliko jana. Yaani kila unaona, kwa sababu gani? Unajua upendo ni vitendo, kama wakina mama wanavyosema. Upendo ni vitendo. Utaangalia yale mazuri aliyokufanyia tangu mmeoana. Kwa mfano mimi hapa, nani? Mimi hapa tangu nimeoana na mke wangu Florence Bomani, ninapomwangalia ninaangalia mazuri, yani chanya. Rafiki, ndoa ni chanya. Unaangalia kwenye upande wa chanya, positive. Ukiangalia mapositive alivyokutendea, alivyonitendea tangu wakati ule mpaka leo, ndivyo upendo unavyozidi kung'aa na kuwa mkubwa kuliko wakati wowote. Lakini ukiangalia yale mapungufu yake ya nyuma, ndipo unaweza ukakata tamaa, na huwa ni machache tu, kwa sababu hamgombani, hamwezi kugombana kila siku, lakini matendo mema kila siku, kupikiwa kila siku, kufuliwa nguo kila siku, kuambiwa hello, hello darling, mpenzi kila siku, kupapaswa papaswa kila siku, kuchekewa tu, kukenuliwa tumeno kila siku, kununa mara chache kwa nadra. Hayo ndiyo Lucy, nenda nayo, angalia yale aliyokufanyia mema. Ukiangalia mwisho utakuwa unampenda mpaka anapokuja unajizuia tu, lakini kama usingejizuia ungekimbia tu, unaenda unamkumba, wangu nakupenda, twende nyumbani, nimetandika vizuri. Kwa mema tu. Basi jamani, sitaki mimi nile nifanye muda kama waliofanya wao. Wao wamechukua muda mrefu, ila mimi nimesimama hapa Kati ya mauti ya ndoa na uzima wa ndoa. Nimesimama mahali pa Yesu. Kwa hiyo hata Yesu angekuwepo, nafikiri angechukua makubwa alafu anaacha mengine. Sasa ambalo nimejifunza jingine linaloleta shida katika ndoa ni 50-50. 50 kwa 50. Leo shetani amemwaga hilo siasa. Na leo ndio mwanamume hana heshima. Wanadai kwamba mwanamume atakuwa na heshima sawa na mwanamke, anadaiwa awe hivyo. Sasa sikiliza hapo, anasema mwanamume ndiye aliyeumbwa kwanza. Lucy hapo, kashika hapo. Aliyetangulia kuumbwa ni mwanamume. La pili, mwanamke hakuumbwa kwa ajili ya mwanamume. Mafungu hayo ya Paulo kwamba ila mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume. Ni kama kusema wewe unasema kuna masichana mengine kwenye simu, kwenye YouTube yana akili sana. Yanapojadili yanasema mwanamke huwezi ukamtawala mwanamume. Yanafundisha vizuri. Kwa hiyo mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamume, lakini si mwanamume kwa ajili ya mwanamke. Sasa kwa hilo hakuna 50-50. Halafu mwanamke akaambiwa atajifunika, yeye atajifunika kichwa au ataacha nywele ziwe nyingi kwa heshima ya mume wake na malaika. Maana malaika wanatumwa kuja kusaidia ndoa. Sasa ile 50-50 haipo hapo. Kwa hiyo ni kumfuata tu mpango wa Mungu kwamba amefanya kwa makusudi kwamba mwanamume yeye akilinganishwa na Kristo, Kristo ni kichwa cha mwanamume, mwanamume ni kichwa cha mwanamke. Unaona inavyokuja, hata madaraka sasa inakuja vizuri. Hakuna cha 50-50 kwa ndoa ya mpango wa Mungu, ni mpango wa shetani. Kwa hiyo msiende kugombana kwamba 50-50. Mwanamume ameambiwa mpende mke wako kama nafsi. Kigezo ni nafsi yako unavyojipenda. Kama unajivika bwana, mvike. Kama unapiga mswaki wewe, mpigie nini, mletee vya kupiga mswaki. Kama unajipaka mafuta wewe, huyu ampakie mpaka ile karangi na kawe laini mpaka na muangalie unasema njoo nikulambe kidogo tu. Yaani amenawiri na kuwa mweroro. Alafu unaweza ukajifunza hao malaya, unaweza ukawatembelea. Kama ukipata ndugu yako ni malaya, unamwambia hiwe wewe malaya, kwa nini unawapata wanaume? Atakwambia mimi unakwambia ninanunua vipodozi, nafanya hivi, nafanya hivi, navaa vizuri na nini hivyo, nikitokeza kama asato. Yaani nyoka yule ambaye huwa anameremeta ule. Sasa unasemaje? Ati unaona aha, ni hilo tu. Unaenda unavinunua vile vitu ambavyo ni halali mbele za Mungu na mambo ya kiroho. Unamletea huyo mke wangu. Atajiti. Yaani kila mmoja sasa anajaribu kushindana kumboresha mwingine. Hayo yanatosha. Mungu awabariki. Simama Deusi na simama. Niliyoyasema wapendwa, kwa hawa wapendwa vijana wetu, Sisi wanandoa hivi atusaidie. Shida nyingi zile za kubishana zinakuwa haipo sasa. Haya. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na iliyoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipoja kati ya Kristo na kanisa lake. Kila mmoja katika siku za kufanikiwa. Jamani, Lucy, kuna wakati anasema kuna siku za kufanikiwa, msijivune. Na katika siku za taabu, pamoja na kufanikiwa kuna taabu. Maana sisi tunaona hata matajiri wana taabu. Haya. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili walioko hapa mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu, ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Chukua hapo kaneno. Umefika. Lucy, umefika safari yako ya ndoa. Deus, umefika katika safari yako ya ndoa. Hakuna zaidi hapo. Umefika. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya haki ili wasiunganishwe halali ndoa, aseme sasa ama sivyo anyamaze milele. Wewe uliyekaa unakaa nafasi hapo, una neno na Deus ili asiunganishwe na Lucy, lakini naona hamna. Kama ni hamna, iwe hamna milele. Hii si matani, ni neno la Mungu. Nafasi ya kutounganishwa hapo ni unapopewa nafasi ya kushuhudia. Lakini pamoja na hayo, tangazo limekaa siku 20 na ngapi? 21. Kwa hiyo hata ungeleta leo tungelikataa. Ulikuwa wapi? Wewe una husuda tu, ulenakaa wivu. Kwa nini usilete wakati ukiwa na nafasi mpaka uone watu wamekuja kufungiwa? Unataka kufanya itokee kama mahali fulani. Msichana mmoja mwenye wivu akamwambia muolewaji, anamwambia Lucy, Lucy, hili ni fulani, anamwambia Maiso, huyu yuko hivi, yuko hivi, hivi. Ikatae. Kweli ndio saa hiyo kama wakati wanajiandaa kuja hapo. Sasa wakati wakaja kama nilivyo sasa. Anaulizwa unampenda? Simpendi. Anarudi mara mbili mara tatu, simpendi. Kweli Basi wakafanya mashemasi nao hamuna. Basi wakasema, bwana harusi akasema, jamani, msichana yeyote ambaye yuko tayari kuolewa na mimi ajitokeze avae shela. Akajitokeza ni huyo huyo. Huyo huyo aliyekuwa na mburuni. Yesu anasemaje? Ni kilio na kusaga nini? Kaeni chonjo walio mlio na ndoa. Na waagiza ninyi nyote wawili mjibu sasa jinsi mtakavyojibu katika siku ya hukumu, ambapo siri zote na za mioyo zitafunuliwa, ikiwa mmoja wenu anajua sababu yoyote au pingamizi chochote kile, ili msiunganishwe halali katika ndoa, basi aseme sasa. Jueni kwa hakika kabisa ya kwamba watu wote walioozwa isipokuwa kama ilivyoamriwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Sasa bwana harusi, harusi sauti tu inalipa.
Shuhudia kwa kweli ya kwamba
Sijui pingamizi lolote,
sijui pingamizi lolote, ili mimi Deus Mwijarubi Charles
ili mimi Deus nisiunganishwe kwa ndoa na unamtaja.
nisiunganishwe kwa ndoa na Nisiunganishwe kwa ndoa na Lucy Eliazari Balikenga.
Amen. Deus inalipa. Sijui pingamizi lolote,
Sijui pingamizi lolote,
ili mimi unajitaja
ili mimi Lucy Eliazari
nisiunganishwe kwa ndoa na
nisiunganishwe kwa ndoa na Deus Mwijarubi Chazi.
safi sana. Ila ninyi hamjachangamka, labda mna wivu. Haya, naenda kwa Deus, hata kama mwe na wivu, jamaa anaelekea Je, unamkubali mwanamke huyu awe mke wako uliyemwoa kihalali? Kashika kwa neno kihalali, na kuishi naye, kashika kwa neno, katika hali takatifu ya ndoa, kashika kwa neno, ilivyo jinsi ilivyoamriwa, kashike katika ugonjwa kazia, na katika afya kazia, na ukiwacha wote weka muhuri wote wengine utakaa naye tu, kashike peke yake siku zote, ninyi nyote wawili mtakazoishi.
Ndiyo nakubali.
Bwana harusi atasema ndio namkubali.
Ndiyo namkubali.
Umeanza kuamka na wewe sasa, tunaanza iko hivyo. Haya, je, unamkubali mwanamume huyu awe mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu? Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwaacha wote wengine utakaa naye tu peke yake siku zote ninyi nyote wawili mtakazoishi. Bi harusi mtarajiwa atasema ndio namkubali. Amina. Haya, vigelegele ni nje, hapa ni amina tu, mambo ya kiroho haya. Haya, nageukia mzazi wa Lucy, bi harusi mtarajiwa, tena imekaribia saa. Ni nani anayemtoa mwanamke huyu aolewe na mwanamume huyu?
Namtoa binti yangu Lucy aolewe na kijana Deus Mwijarubi
Amina. Siku ngapi au juma ngapi atarudi nyumbani? Au miezi mingapi au miaka mingapi?
siku zote za maisha yake.
Amen. Tumia akili na hiyo, ukielewa hivyo utakuwa na hofu ya kufanya dhambi. Haya, sasa tunafikia ka nafasi sasa ka kupeana ahadi sasa. Hebu muangaliane. Mambo yanazidi kunoga. Haya, unamwambia sasa wewe bwana harusi, unaanza unamwambia nawasihi watu wote walioko hapa. Nawasihi watu wote walioko hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa Mwijarubi Charles
washuhudie na kutwaa wewe.
na kutwaa wewe Lucy Eliazari Balikenga
Ukienda kwa mapozi pole pole, lakini kwa
uwe mke wangu halali kwa ndoa,
niwe nawe
niwe nawe
na kuambatana nawe.
na kuambatana nawe
Unaelewa maana ya neno kuambatana? Hakuna kuachana, hakuna kusema naenda
sasa hata siku zote,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa hali njema na kwa hali mbaya,
kwa utajiri na kwa umasikini.
kwa utajiri na kwa umaskini,
Hapo hapo uangalie vizuri. Wakati wa utajiri shikamana, wakati wa umasikini shikamana, katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Hapa na hapo kuna point sana inayoyumbisha. Hakuna cha kuyumbisha katika ndoa, kama ni ugonjwa ama ni afya.
Nikupende na nikutunze
Nikupende na nikutunze
mpaka mauti itakapotutenga.
mpaka mauti itakapotutenga,
Hii wekea muhuri nini, nukta kubwa sana. Kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Na kwa mambo hayo nakupa ahadi yangu.
Mpe ahadi ambapo atakuwa nakakumbuka. Washabiki wa mpira wanasema wow, safi. Haya, ndio raha ya kufungia harusi ndani ya mpango wa Mungu.
Walioko hapa
Hapo hata na mimi nakubali. Washuhudie ya kwamba mimi
washuhudie ya kwamba mimi Lucy Eliazari Barikenga
nakutwaa wewe
nakutwaa wewe Deus Mwijarubi Chazi
uwe mme wangu halali kwa ndoa.
uwe mume wangu halali kwa ndoa
Hayo maneno sasa ni kwa makini, yani yalikuwa inasema kwenda moyoni na kuambatana nawe.
na kuambatana nawe
Sasa katika kuambatana hakuna kusema naumwa mgongo wakati ambapo ni hali njema. Tangu sasa hata siku zote, kwa hali njema na kwa hali mbaya. Tengeneza. Kwa utajiri na kwa umaskini. Hebu sema.
Kwa utajiri na kwa umaskini,
Safi sana. Katika ugonjwa na katika afya,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze
nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenga,
mpaka mauti itakapotutenga,
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kwa kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu.
Na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu.
Unga kila mmoja kwa mwenzake, na wameyatangaza mambo haya kwa kushikana mikono. Sasa mimi Mchungaji John Bomani wa kanisa la Waadventista wa Sabato natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi ya kwamba wamekuwa mume na mke kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana angazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amina. Tunapiga magoti sisi, ninyi mtainamisha nyuso zenu. Mbingu na nchi, siku ya leo ni siku ya pekee mbinguni na duniani. Angalia hawa vijana wetu na vijana wako, uliwapatia fursa ya kuitumia, wakakutana wakapatana. Kwa siku hiyo imefika, ndio leo, siku hiyo ndio sasa. Naomba Yesu uwaunganishe Deus na Lucy kwa kadri ya ulivyotangaza na neno lako ukasema, waliounganishwa na Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Baba, naomba mimi ni wakala wako, Lucy ajue mimi ni wakala wako, lakini wewe ndiye muunganishaji wa ndoa yao unayoiona umeishuhudia ndoa ya ujana wao. Usimwachie shetani akaingilia. Baraka za afya njema, naomba baraka za mapato yao, miradi yao, ukawabariki sana. Naomba Lucy, umkumbuke mbaraka wa watoto, na utakapompatia watoke watoto wacha Mungu, watoto ambao watafundishwa na wazazi hawa maadili ambayo wewe umewafundisha, nao wataishi na kukua pamoja nayo. Baba, naomba baraka kwa ajili ya wazazi wa bwana harusi na bibi harusi. Wabariki sana kiafya, kimapato na kimaisha. Naombea ndugu za hawa kila mmoja wao, uwabariki. Huenda wengine bado kuoa na kuolewa, wasaidie nao siku moja wafunge ndoa yenye kielelezo kama hiki. Naombea kwa njia pekee mchungaji wa mtaa wa Bugando, Pastor Mzirai, mbariki sana pamoja na mke wake, pamoja na familia yote anayoiangalia ya makanisa haya ya mtaa huu wa Bugando. Vijana wapo wengi, lakini shetani angependa wasifikie malengo yao. Lakini Baba, kwa uongozi wake, naomba vijana wote waweze kufikia hatua hii bila kukuaibisha Yesu. Baba, naomba bariki wazee wa makanisa ya mtaa huu na viongozi ambayo umetufundisha. Tutakapoondoka hapa sasa, wataelekea kwenye sherehe. Naomba sherehe hiyo iendelee kukutukuza wewe tangu mwanzo mpaka mwisho. Wakitoka hapa wataenda Chato, watafanya sherehe. Zuia shetani asije akatawala, mwisho wakakuacha kama Yesu walivyokuacha wazazi wako, ukabaki peke yako kwenye hekalu, na mpaka ikawagharimu siku 3 kukupata tena. Sasa naomba ndoa hii isikuache mahali. Naomba na kushukuru nikiamini kwamba hata vijana wetu ambao wana umri wa kuoa na kuolewa waoe na kuolewa pia katika mpango wako. Naomba na kushukuru, wabariki sasa wote waliokuja hapa kushuhudia tukio hili takatifu, wapate baraka zako na wakutukuze wewe katika maisha yao. Walioolewa, bariki ndoa zao pamoja na zetu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Bila utaratibu. Lakini mkaingia kanisani, ni vizuri kuwa na hii na mnaipata kwa njia ya kurasimishwa. Mungu awabariki. Haya, sasa tunawapa hawa, tunashika hivi alafu unawaangalia sasa hao, maana ni ukumbusho. Seka seka mwana promise. Msicheke nini? Wacheni sisi. Haya, sawa sawa. Sasa ninyi wenyewe mnavishika hivi. Huko mna ila isifunike nini macho. Haya. Sasa baada ya hapo washenga muje. Haya, sawa. Wazazi wa bwana harusi njooni. Wazazi wa bibi harusi baadaye mtakuja sasa baada. Haya, tayari. Sasa hapa. Haya basi. Sasa mshikane shikane ili akumbuke, ajikumbushe na yeye kwamba hii nanena nimezoea zoea kidogo. Basi Mungu awabariki. Kwa nenda kakae sasa. Pasa yuko chonjo. Nani Deus, ungelikuwa unaangalia ingekuwa vizuri. Na wewe Lucy. Safi kabisa. Leta niwape mkono na mimi. Mmefanya vizuri. Nenda vizuri. Haya, sasa mnaweza mkakae. Deus, peleka mke wako sasa, ni mke wako. Lakini hebu kabla ya hapo nitangaze hii ndoa. Hebu tulia kidogo. Tunaitangaza rasmi hii ndoa. Natangaza ndoa ya Mr. na Mrs ambayo imefungwa leo tarehe 12 mwezi wa 11 2025. Mungu aibariki, tuiombee na Mungu aifanikishe katika maisha haya ya duniani hadi maisha ya uzima wa milele. Karibuni sana katika seti ya ambatano. Hey, karibu katika seti ya ambatano. Ni tamu. Haya, nampa sasa mchungaji amalizie yaliyobaki.
Bwana asifiwe sana. Baada ya kusema hayo sasa nipende kuchukua nafasi kuwashukuru watu wote waliokuja mahali hapa kwa utulivu mkubwa. Mmeonyesha kicho na heshima mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana awapatie baraka za kushiriki katika harusi ya leo. Na baada ya kusema hayo, nitawaalika tusimame sasa. Simame watu wote ambao hawana ulemavu wa miguu. Jina lako litukuzwe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya taasisi hii njema uliyoianzisha mwenyewe pale Edeni na ukaliweka kuwa agizo kwa wakazi wa dunia hii. Na Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa mwitikio wa agizo lako juu ya vijana hawa Dennis pamoja na Ruthi, kwa kukubali kutii agizo lako na kutangazia ulimwengu ya kwamba sisi tumetii agizo la Bwana. Jina lako litukuzwe kwa ajili yao. Tunashukuru pia kwa wazazi wao waliowapatia mibaraka na kuamua kuwatunza watoto hawa na kuwalea wakiwaombea, na hatimaye hawakuanguka njiani, na leo wamefikia ushindi wa kuwa mume na mke. Baba, jina lako litukuzwe. Sasa Mungu wa mbinguni, ninachukua nafasi hii pia kuwaombea vijana Kiume ambao hawajaoa wala kuolewa, ambao kupitia tukio hili la Dennis pamoja na Lucy limewafundisha kwamba wakiwa waaminifu siku moja utawakutanisha na wenzi wao, nao pia watalikusanya kanisa, ndugu, rafiki na jamaa, kuwaita waje washuhudie uaminifu wao. Sasa Baba wa mbinguni, katika kusanyiko hili kutanisha watu, tenda mibaraka, ili baada ya siku chache mbeleni mchungaji Bomani akiitwa tena, akiambiwa kwenye ile harusi nilimuona fulani, tulishangilie jina lako. Wanapoondoka sasa, wapatie furaha ya kutosha, furaha ambayo haitavuka kimo ikaleta uasi kwao na kanisa lako. Wapatie furaha iliyo na viwango vinavyotosha hekima yako ya kibingu. Wanapoondoka hapa kuelekea ukumbini, nenda ukawalinde huko. Wanapoenda kuanza ndoa yao, wapatie uaminifu katika mianzo na furaha ya kutosha. Wape amani, wazungushie uzio kama ulivyotenda katika familia za awali. Wape vicheko katika ndoa yao, wape watoto katika ndoa yao, wape mibaraka ya ndoa kwa utukufu wa jina lako. Ndivyo tunavyowaombea sasa na hata milele, tukiamini ya kwamba hata ndoa za zamani sasa Bwana utaendelea kuzibariki, nao pia wataendelea kufurahia ndoa zao mpaka watakaporudi, katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana atubariki sote. Nichukue nafasi sasa kumkaribisha mzee wa kanisa kama ana matangazo, ili ukikamata kule ukumbini unainua mguu hivi unaenda hivi, uje ushirika. Kwa hiyo mzee wa kanisa.
Ndugu dada, mara hapa, Mungu awabariki sana. Chukue nafasi kutoa tu maelekezo machache ambayo pia ni ya muhimu sana. Kwanza niwashukuru wote jinsi ambavyo tumekaa kwa heshima na usikivu mbele za Mungu. Mungu wetu awabariki sana. Na baada ya kuondoka hapa tutaelekea ukumbini, ukumbi wa Twiga, sio mbali sana na mahali hapa, kitongoji cha Ibada tu hapa. Watakaopata bahati ya usafiri wataendelea usafiri, lakini wasiopata bahati hiyo hata kwa mguu tutafika, sio mbali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana, na nikisema tu kwamba sherehe itaanza saa 8 mwisho saa 11 juu ya alama. Sasa kwa yule atakayechelewa pale, tangazo limekwisha kupita, hatapata wa kulaumu. Sherehe ina mambo mbalimbali, lakini ni pamoja na kula na kunywa. Tunaenda katika sehemu nyingine ya kula na kunywa. Karibuni sana Twiga, karibuni sana. Na kama alivyoeleza mchungaji, bado utakatifu wa ndoa uko pale pale. Sherehe inaendeshwa Kikristo, kiroho. Kwa hivyo hata kule tutakapokuwa ukumbini lazima tuelewe kwamba Mungu yupo na tumpe heshima yake na utukufu. Tutalizingatia kwa sababu ndivyo tulivyoagizwa na Mungu kufanya. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Bwana na Bi Harusi, shukuru wazazi wao, niwashukuru matron, msindikizaji, waimbaji kwa mission, niwashukuru sana. Lakini pia niwashukuru wageni wote waalikwa, ukoo, sehemu zote mbili, kwamba kwa jinsi mlivyofanya Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Naomba nirudishe nafasi hii kwa viongozi ili kwamba waweze kuwatoa nje watumishi wa Mungu waelekee katika sehemu nyingine. Asanteni sana.
Nyerere kuondoka mpaka watu hao wafike. Wanafuata wazazi wao, watoto wadogo wanafuata. Tunaenda kwa utaratibu. Bwana wabariki mnapofanya hivyo. Jipangeni mistari miwili. Unaona hapo lazimishwa, hawajalazimishwa, wameamua. Waimbaji fuateni hapo.
Vizuri. Waimbaji, pangeni mstari vizuri. Alafu pigeni matching ya uhakika. Napiga hapo. Haleluya. Hiyo mstari ya waimbaji haijajulikana hiyo mstari. Kwa nini kufika nje baadaye mrudi kanisani? Waimbaji wote. Amen. Awape. Haleluya. Tunaenda ukumbini sasa. Kule ndiko kuna mambo yote kule. Tunaenda ukumbini. Watu wameamua hao, wameamua. Kila mtu wa kanisani muone.
Hallelujah. Huyu Yesu si sanamu, si mwanadamu adanganye. Ahadi zake zote